Wa min dhalikum, na katika hayo enyi ndugu Waislamu, yukarrirunahu, ni kule kurejea rejea, kila amin, kila mwaka, fi hadha shahri, ndani ya mwezi huu Rabiul Awwal, min alihtifali bimaulidi rasul, katika mkusanyiko wa mazazi ya mjumbe wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallama, hatta sara, wakarejesha hiyo mwaka mwaka baada ya mwaka mpaka ikawa kaannahu Eid, kama imekuwa hiyo ni idi mojawapo min al-a'yadi shar'iyya, katika sikukuu za kisheria hasa, au kuliko sikukuu hizo yanayofanywa katika Rabiul Awwal, kuliko hata yanayofanywa katika Eid al-Fitri wa Eid al-Adha. Maa anna hadha al-ihtifali, pamoja na kwamba mkusanyiko huu muhdathun, umezuliwa, hauna asili, fi dini lislami, ndani ya dini ya Kiislamu. Walam yafalhu, wala hakufanya mkusanyiko huo Rasulullah sallallahu alayhi wasallama. Walam yafalhu, na wala hakufanya khulafau rashiduna, makhalifa waongofu, wa sahabatuhu alakramuna, na masahaba watukufu. Walam tafalhu, na wala haukufanya mkusanyiko huo min baadihim, baada ya hao makhalifa waongofu na masahaba watukufu, alqurunu almufaddala, hata zile karne tatu zilizokuwa tukufu, allati, karne ambazo hi afdalu quruni lumma, ndiyo bora ya karne katika umma huu wa Kiislamu. Wa innama hadatha hadha alihtifal, kwa hakika imezuka mkusanyiko huu fil qarni sadisi, katika karne ya sita, min alhijrati, baada ya kuhama mtume Maka kwenda Madina. Ahdathahu, wamezusha uzushi huu baadhi aljuhali, baadhi ya wajinga wasiojua sheria za kidini, au idhalali, au ni baadhi ya wapotovu, na wamezusha hivyo kwa kuona tu ikiwa manasara wanamtukuza Nabii Isa, sisi ni bora zaidi kwa Nabii Muhammad. Basi ni kwa ajili ya ujinga tu, mudhahadatan, kwa kuigiza linnasara, wayafanyayo manasara, fi ihtifalihim, katika mikusanyiko yao, bimaulidi lmasihi alayhi salam, kwa mazazi ya Masihi Nabii Isa juu yake amani. Wa ya subhanallahi, na ewe Mwenyezi Mungu uliyetakasika, lau kana hadha alihtifala, laiti mkusanyiko huu wa maulidi hakan, ungelikuwa ni haki, wallahi labayanahu rasulu, asingewacha mtume wa Mungu jambo kama hilo bora kwa umati wake, ila kungekuja maneno ya wazi wazi, angebainisha mtume sallallahu alayhi wasallama liummatihi. Walau bayanahu, na laiti kama mtume alibainisha hayo, lama khafiya alayhi, yasingefichikana juu yake, ala khulafaihi, kwa makhalifa wake, wa sahabatihi, na kwa masahaba wake. Thumma, kisha liko suala moja kubwa, hal haulai, hivi kweli hawa alladhina ahdathu hadha alihtifala, waliozusha mkusanyiko huu, yuhibbuna rasula sallallahu alayhi wasallama,